Mtazamaji, leo kama alivyokuambia tumekuja kitofauti kidogo baada ya kumaliza msimu wa kimashindano. Kama unavyojua mechi hakuna mechi kwa sasa, kwa hivyo na wale wataalamu wetu watatu ambao wanakaa pale leo tumewapa mapumziko waende wakachimbe madini. Nitakuwa nao Jumamosi inayofuata. Nawazungumzia rafiki zangu Dua bin Saidi, Adolf Richard na Kenneth Pius Mkapa. Leo tutakuwa nao Jumamosi inayofuata. Lakini kesho kama kawaida tutakuwa na jopo la wachambuzi kwa ajili ya kuiangalia mechi ya marudiano ya playoff kati ya Tabora na Biashara. Ni Tabora kubaki ligi kuu ama Biashara kupanda ligi kuu? Basi jopo langu la kesho muda huu ulipo nafanya tathmini ya hapa na pale kujua cha kuja kuzungumza nasi. Na kesho kumbuka ni tutakuwa pia na kipindi maalum cha Azam Football Club kuelekea wiki ya mtoto wa Azam. Hiyo unazungumzia ni siku ya kesho, lakini leo sijamaliza. Leo nimekupa bonus ya kutoka kumaliza show saa 4:30 hadi saa 5 kamili kwa sababu ya heshima ya Msukuma Ndinga wa kimataifa wa Tanzania, mchezaji mshambuliaji wa timu ya Besiktas ya Uturuki na timu ya taifa ya Tanzania. Huyu ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars ambaye aliibeba katika mabega yake timu hiyo ya wanawake kufuzu kwa fainali za kombe la mataifa ya Afrika ya wanawake za mwaka 2024 akifunga magoli mawili katika ushindi wa 3-0 dhidi ya Togo Azam Complex kabla ya timu kwenda kufungwa 2-0. Hivyo kwenye aggregate wakawa wametoa Togo na wamefuzu AFCON kwa aggregate ya 3-2, yeye akiwa ana ile kitambaa kama nahodha wa timu. Namzungumzia tena leo na message ambayo yeye mwenyewe atakuja ataieleza hapa. Namzungumzia Opa Clement Tukumbuke. Opa Clement Tukumbuke maarufu Opa Clement Sanga, na hii Clement Sanga was just a nickname ambayo iliendelea endelea endelea mpaka ikawa, lakini jina lake yeye ni Opa Clement Tukumbuke, binti wa umri wa miaka 23. Karibu sana Opa.
Asante.
Kuna sehemu nimekosea kwenye utambulisho wako?
Hapana, hujakosea.
Sawa. Hii contradiction ya Opa Clement Sanga na Opa, hebu iweke sawa. Ilitokeaje mpaka ukawa Opa Sanga?
Ni jina tu lilikosewa kwenye passport. Kwa hiyo nilivyokuja kubadilisha passport mpya, nikapeleka cheti changu cha kuzaliwa, ilikuwa inasomeka Opa Clement Tukumbuke, ndio jina likabadilika.
Sasa hii ni kwa wanahabari wote, tuwe kumbukumbu zetu sawa. Jina lake ni Opa Clement Tukumbuke. Sawa bwana Opa, tuanze hivi. Wewe ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Mbeya.
Mbeya, sehemu gani?
Ilemi. Ilemi.
Ilemi.
Yes.
Ilemi iko Ilemi ni yani ni kitongoji, tarafa, kata, wilaya.
Ni kitongoji.
Sawa sawa. Na kwenu mko wangapi? Yani wanne.
Tuko wanne. Yes.
Okay, kwa baba, kwa mama ukote?
Kote tuko wanne.
Wewe wangapi?
Mimi watatu.
Watatu. Wa mwisho mwisho, yani wewe mwingine asingekuja, mbona unadeka sana eh?
Hamna.
Sawa sawa. Na kati ya watatu wa kiume labda wa kike wangapi?
Wa kiume watatu, wa kike peke yangu.
Ndio maana unadeka sana. Sawa. Na wengine walicheza mpira ama ni wewe tu
Walicheza mpira wakaacha, lakini huyu mdogo ndo sasa hivi anacheza anayenifuatia.
ambaye ni wa kiume? Yuko anacheza katika level ipi?
Ndo kwanza anacheza level za shule kwa sababu yuko shule.
Na wewe mwenyewe elimu ya msingi uliipata wapi?
Nilisoma Mbeya, shule moja inaitwa Ilemi.
Ilemi. Sekondari?
Sekondari nilisoma Mbeya form 1 mpaka mwezi wa 3. Baada ya hapo Oscar Milambo akanileta Dar kwenye shule ya Makongo.
Alikuwa na wapi yeye?
Aliniona kwenye mashindano.
Ya junior.
Tulicheza Copa Coca-Cola
Okay. So Makongo ndo kamalizia mpaka kidato cha ngapi?
form 4.
Form 4.
Yes.
Sawa sawa. Na umekuwa timu za taifa tangu lini? Tangu level zipi?
Nimeanza na under 20.
Under 20.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo ilibidi ukae kwanza Makongo mpaka
Nimekaa Makongo mpaka 2017 ndo nimemaliza form 4.
Kwa hiyo uliingia timu ya taifa baada ya kumaliza Makongo.
Hapana, nikiwa form 4 ndo niliingia timu ya taifa.
Okay. Na kabla ya soka kuna mchezo mwingine wote ulijaribu kucheza labda?
Hapana, ni mpira tu.
Kipi wewe kilikushawishi kuwa mcheza mpira? Unajua wengi wanaamini mchezo wa mpira ni wa wanaume zaidi, ingawa ishabadilika siku nyingi tu na wanawake wanacheza, lakini bado kwenye jamii zetu huku mwitikio si sana kwa wanawake. Wewe kipi kilikusukumia huko?
Mimi familia yangu ni ya mpira. Ukiachana na mama anacheza netball, lakini babangu alikuwa anacheza mpira. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa baba akienda uwanjani, yani hapo mdogo sana ananibeba, lakini sana ni kutokana na kaka zangu pia, wao unajua wavulana muda wote wako kwenye mpira. Na mimi nipo nao, kwa hiyo pale ndo nilipo adapt. Kwa muda wote
Tuanzie kwa baba, yeye alicheza mpaka timu ipi?
alicheza timu ya benki Mbeya.
Benki ya Mbeya, benki timu kubwa sana hiyo. Mwaka upi nitakumbuka akicheza nao?
Mwaka sikumbuki, ila nakumbuka amecheza.
Hiyo timu kubwa sana. Wachezaji wengi wa Mbeya walipita Benki Tazara, Benki Tazara walipita hizo timu kabla ya kwenda hayo Matukuyu sijui Mameko nini, walipitaga hizo timu. Sawa. Na mama naye alicheza netball timu ipi?
Timu yake sijui, ila anacheza, na hata alivyokuwa kazini alikuwa anaenda kwenye mashindano ya Shimiwi, anacheza.
Shimiwi Shimuta. Jina lake nani?
Emi Sanford.
Emi nani? Basi watakuwa watu wa netball watakuwa wanamfahamu mchezo mkubwa mkubwa hiyo. Wakati huo ilikuwa michezo maarufu sana. Na kaka zako wenyewe walicheza timu zipi?
Ni za mtaani kama kakaangu huyo mwingine ndo alicheza. Kuna timu moja Mbeya inaitwa Ilemi, ni timu maarufu sana Mbeya. Kwa hiyo ndo alicheza hapo. Alivyokuja chuo da akaacha, akaendelea na chuo.
Akaelekeza nguvu kwenye masomo. Sawa. Na timu yako ya kwanza kabisa ya soka kucheza sasa, umeamua kuwa mwanasoka unajiunga na timu. Timu ya kwanza ni ipi?
Moja kwa hapa da naweza nikasema ni Evergreen, lakini Mbeya kuna timu ilikuwa inaitwa Mbaspo ambayo nilikuwa naenda, sikuingia moja kwa moja kwenye timu, lakini nilikuwa naenda nafanya mazoezi nao, kama kuna ligi nacheza, narudi nyumbani naendelea kucheza mpira wa mtaani. Lakini kwenye timu moja kwa moja kama timu nimecheza Evergreen, ndio timu ya kwanza kucheza ligi.
Sawa sawa. Na kutoka hapo?
Nikaenda Kigoma Sisters. Nikacheza mwaka mmoja, baada hapo ndo nikapataga majeraha, nikakaa kama mwaka mzima nje.
Kigoma ni ya Kigoma kabisa.
Kigoma kwa.
Ilikuwaje ukaenda Kigoma mbali kutoka Dar es Salaam? Ushatoka kutoka Mbeya umekuja mpaka Dar es Salaam. Kwanza kuna kitu hapo katikati nataka uniambie. Ujue kwenye maisha kuna hustling fulani hizi. Ujue kuna wakati unakuwa wa kitaa, yani wa ghetto katika kutafuta, watu wanapitia. So ulipokuwa Makongo umemaliza form 4, bado maisha ya mpira hayajanyooka sana.
Yeah.
Ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi nyumbani kwa mama.
Kwa nani? Yaani kwenu? Mama yako alikuwa tayari yuko huko.
Yuko Dar, alikuwa tayari ashahamishwa kikazi, maana walihamishwa ofisi zilihamia Dar. Kwa hiyo nilikuwa nakaa nyumbani.
Okay. Yeye alikuwa anafanya kazi wapi? Tazara.
Ofisi ya sheria si iko wapi huku Dar? Yes, posta kule, sijajua ni sehemu gani.
Nimeipenda ofisi ya sheria, sio mambo yangu haya.
Alikuwa sifuatilii, lakini najua tu mama anafanya kazi posta.
Hizo sio shida zangu hizo. Mimi ni masuala ya mpira, hizo sio shida zangu hizo. Sawa, Opa, mbele yako kuna picha ya kikosi hicho.
Ndio.
Nataka nikupe chemsha bongo kama utaikumbuka. Alisi ataileta hapa. Lakini kwenye big screen ibakie hivyo hivyo. Then watu watasikia tu sauti. Ipige kwenye big screen. Opa. Umeiona kikosi, nikumbushe mechi ipi? Ukipatia nakupa zawadi hapa hapa. Mpaka 5 umefeli.
Hapa tupo tulikuwa Togo.
1. Umepatia, sawa. Sasa hii ndio timu ambayo ilihakikishia Tanzania tiketi ya kwenda kwenye AFCON ya 2024, si ndio? AFCON.
Ndio.
Hebu tutajie kwa faida ya mtazamaji kuanzia pale kwenye jezi namba 10, nani?
Namba 10 Aisha Masaka.
Anayefuatia
11 Diana.
Diana Lucas.
Yes.
Anayefuatia Juliet Singano.
Juliet Singano.
Anayefuatia Chris Ajo.
Krista John.
Anayefuatia Diana nani wako?
Diana. Diana.
Ehe, teammate. Ah, what a shame, eh?
Diana Mnali.
Diana Mnali, sawa sawa. Anayefuatia Opa mwenyewe, si ndio?
Mimi.
Anayefuatia Epi nani?
Happy Mwaipaja.
Epi Mwaipaja. Anayefuatia Sumaya Abdalla.
Stumai Abdalla.
Anayefuatia huyo mwenye hijat wa mwisho
Najati Abbas. Fatuma Isa. Janet Pangamwene.
Jamani Panga Mwene. Sawa sawa. Hii ndo mtazamaji, hii ndo timu ya wanawake ambayo imeipa Tanzania tiketi ya AFCON itakayofanyika Morocco, eh?
Yes.
Sawa sawa. Sawa, timu yenu naona kiumri ni vijana wadogo, ukiondoa wenye experience kidogo labda kama vile labda Densa kidogo, lakini wote ni wadogo ambao me dominate soka ya wanawake within these 5 years.
Yeah.
Yaani hamna watu wenye umri mkubwa sana. Sawa. Tutafika huko, usio na wasiwasi, tuzungumzie hii timu. Baada ya kufuzu sasa mna matumaini gani ba hii timu?
Tuna matumaini makubwa kwa sababu ukiangalia mpaka tumefuzu AFCON tumekutana na timu ngumu ambazo tayari zimeshacheza AFCON mara nyingi, kama tumemtoa Ivory Coast, ni timu ambayo ni ngumu, imecheza AFCON mara nyingi. Togo pia ukiangalia sisi ni muda mrefu sana hatujacheza. Kwa hiyo tunajipa matumaini kama tuliweza kucheza na wale tukacheza vizuri na tumefuzu, kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu kwenye AFCON.
Sawa, turudi kwenye mtiririko wetu. Tunazungumzia hiyo timu ya iliyowekwa hapo. Sawa. Umetoka umemaliza nani, umerudi kwa mama, umekaa, then umecheza timu ya kwanza Dar es Salaam ni Evergreen.
Evergreen. Evergreen. Evergreen.
Kutoka Evergreen umeenda Kigoma Sisters.
Kigoma Sisters.
Nani alikupeleka Kigoma Sisters? Ni mbali sana au ni hela?
Ni hela. Kipindi hicho ndo kwanza tumeanza Evergreen, kulikuwa hakuna hela kwa kweli, tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo ikitokea mtu amekuja maana alituchukua wachezaji wengi sana pa Evergreen. Kwa hiyo akasema kuna hela kiasi fulani. Hatukuangalia umbali, tuliangalia kwa sababu tunacheza mpira tupate kipato.
Ulienda wewe na nani na nani?
Tulienda mimi, Violet, watu wengi kama watano hivi. Zubeda, Sofia Singo nilimkuta kule kule. Gelwa, tulienda kama 5 6 hivi.
Okay. Na baada ya msimu mmoja ukarudi mjini.
Kule sikumaliza msimu. Nilicheza kwanza ile ya kufuzu kubaki ligi kuu, tulivyobaki ligi kuu nikacheza nusu msimu nilipata majeraha. Baada hapo nikakaa nje kabisa kama mwaka hivi nakaribia.
Ulivyopona?
Nilivyopona nikakuta napigiwa simu na meneja wa Simba Queen, akaniambia Mwanahamisi Omari ndo amesema tukupigie Gaucho, unaweza ukajiunga na timu yetu. Nikawaeleza kwa sababu ilikuwa imebaki kama mwezi mmoja ndo niruhusiwe kuingia uwanjani na daktari. Nikawaambia, wakasema hamna shida, ndo nikaingia Simba Queen dirisha dogo. Yeah.
Mwaka 2018.
18.
Okay. Na ulianza vizuri msimu wako wa kwanza, msimu wa pili nafikiri 2019 na 20 ukashinda ligi na ukatetea 2020 na 21.
Yes. Ndio.
Na uliingia moja kwa moja kwenye first team.
Yes.
Uliwezaje? Maana timu kubwa ile.
Ni timu kubwa. Kipindi nimeumia nilikuwa najipa hope kwa sababu nasema mimi naweza, nina kipaji. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mazoezi kwa nguvu sana. Kwa hata nilivyoenda kwenye timu ilikuwa ni rahisi kuadapt kitu ambacho anataka mwalimu. Ndio maana nikaingia moja kwa moja.
Na katikati ya msimu wa 2020 21 ulipelekwa kwa mkopo timu ya Kayseri Kidin FK ya Uturuki. Ilikuwa mwaka 2022 mwanzoni tu. Ile deal ilikuweje?
Ile dili alinipeleka Patrick Nyembera. Alinipigia mdogo wangu, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, nikamsikiliza. Kulikuwa na timu kule. Aliongea nao mpaka kule jinsi ya kufika, kwa hiyo ikabidi niongee na Simba, watume, wakaambiwa wale jamaa watume barua, wakatuma barua, Simba wakaafiki, nikaenda.
Na baada ya kufika kule ulikwenda kwa ajili ya majaribio ama walikuchukua moja kwa moja?
Wale walikuwa ligi ilikuwa ishaanza. Kwa hiyo walikuwa kwenye nafasi ambayo ni mbaya ya kushuka. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta wachezaji kama watatu wanne ambao wacheze timu ibaki ligi kuu. Ndio maana nilienda mimi nikawakuta na wachezaji wengine, mmoja Mkenya, mwingine Mnigeria. Tulikuwa watatu tu wa Afrika. Tukaenda kucheza, tumecheza. Kwa bahati mbaya play off ya mwisho tukashinda home 2, tukaenda kwao wakatufunga 3, timu ikashuka. Ndio maana hata sikutaka kurudi tena kule wala kuongea nao kwamba rudi, kwa sababu timu ilikuwa tayari ishashuka.
Sawa sawa. So ukarudi katikati ya msimu na ukasaidia Simba kutwaa ubingwa wa ligi tena.
Ndio.
Na mashindano ya CECAFA kama sikumbuki. Yale ya CECAFA Champions League.
CECAFA na Tukaenda CECAFA, tukaenda na kule Morocco.
Huku kwenye CECAFA nafikiri iliyofanyika Kenya ile.
Yes.
Ulifunga magoli mawili nafikiri.
Yes.
Kuna goli moja ulifunga zuri sana, ilikuwa nimeishi na wale ile. Kuna hat-trick ulifunga kwenye mashindano, kwenye kushinda magoli 10. Yeah, I remember.
Ndio.
Umeshinda 10 ulifunga hat-trick hiyo mechi.
Yes.
Hebu tuizungumzie hiyo mechi ya hat-trick.
Ile mechi ilikuwa tumecheza na watu ambao hawana experience sana, yani ni timu ambayo ilikuwa inajitafuta.
Kwa hiyo kipindi kile Simba Queen sisi tulikuwa tuko vizuri, kwa hiyo tulikutana na timu kama hiyo. Kipindi kile Mwalimu Mgosi anasema ukutana na timu kama hiyo ya kupiga we piga tu. Ndio maana unaona tulishinda magoli mengi na mimi nikafanikiwa kushinda hat-trick.
Sawa. Mkaenda Champions League, ilifanyika Morocco ya kwenu nyinyi.
Morocco. Ile tuliocheza Kenya hatukufanikiwa kwenda, tulitolewa.
Iliyofuata ndo mlikwenda.
Iliyofuata ndo tulienda
Ilifanyika Morocco.
Morocco. Tulianza kucheza Tanzania, tukachukua, tukaenda Morocco.
Ndio. Sawa sawa. Na kule Morocco ndo wewe mwishowe uliingizwa kwenye kikosi bora cha mashindano Best 11.
Basi bora. Ndio.
Ulifunga magoli mawili kwenye hayo mashindano, si ndio?
Ndio.
Memory gani ambayo unafikiri ilichangia wewe kuingizwa kwenye kikosi bora cha mashindano ya CAF Women Champions League mwaka 2022?
Nadhani kuisaidia timu kwa sababu kuna mechi tulicheza na Wazambia, ile timu sijui inaitwaje, ilikuwa ni mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji maamuzi, nilisaidia timu kuvuka hatua inayofuata. Nadhani pale pia kuna mechi zingine nilizocheza nyuma, kwa sababu kabla ya kuingia kwenye kikosi bora cha kwanza kuna zile ligi za kwanza kabisa tulivyocheza mwanzoni pale, niliingia pia kwenye kikosi bora kabla haijaja kuchagua kikosi bora chote cha ligi yote.
Sawa. Tukirudi kwenye yale mashindano ya Champions League, naona si nyinyi tu na JKT pia wamekwenda, lakini kuna sehemu ambayo ndo mnaishia. Unadhani timu za Tanzania zinahitaji kuongeza nini kwenye Champions League ya wanawake na zenyewe ziwe za moto?
Ni maandalizi tu na uzoefu, kwa sababu ukiangalia na imani Simba Queen ingeenda sasa hivi ingevuka pale ambako iliishia, kwa sababu ilishaenda na ilijua wapi waliteleza, maana tulifika nusu fainali, walijua wapi waliteleza na wangeweza kufanya kitu kizuri zaidi. JKT pia wao wameenda, walikuwa na timu nzuri na wachezaji wengi wa timu ya taifa, lakini nadhani ule ni ugeni wa mwanzoni, ndio maana ilikuwa vile.
Kabla ya kwenda tena Uturuki mwaka 2023, kwani mwaka jana, kwenye ligi ulikuwa unaongoza, nafikiri kulikuwa na magoli 9 au 10 ulikuwa unaongoza kwenye ufungaji.
Ndio. Nilikuwa naongoza.
Ni mwendelezo wa wewe kufanya vizuri kwenye hii ligi ya nyumbani. But siri ya mafanikio ya wewe kwanza kuendelea kufanya vizuri mfululizo club level, national team kuanzia huko under 20, umekwenda Turkey umefanya vizuri japokuwa timu ilikuwa na matatizo hayo, umerudi nyumbani umeendelea kufanya vizuri pale kwenye Champions League kwenye best 11 hadi kufikia pale ulikuwa unaona kipi kinakusaidia wewe kukuza kiwango chako kwenda juu siku hadi siku? Kumbuka kuna wakati ilikutokea jambo la kukatisha tamaa, injury ambayo ilifanya ukakaa msimu mzima nje.
Ndio. Ni mazoezi. Mazoezi, kusikiliza nini mwalimu anakwambia, nini mtu anakushauri, kwa sababu kuna vipindi vigumu kwa mchezaji. Tena unaweza ukawa mshambuliaji. Kuna kipindi nakumbuka tumeenda South kwenye mashindano ya timu ya taifa, mechi zote tano sina goli hata moja, mfungaji. Kwa hiyo mwalimu Shima alikuwa ananiambia zinakuja, kinakuja, endelea kufanya mazoezi, endelea kusikiliza. Kwa hiyo kuna muda mentality ya mchezaji unajiwekaje, mazoezi, yeah. Na nidhamu pia.
Okay. Nidhamu. Sawa sawa. Na nafasi ya pili ya kwenda Uturuki alikuwa Nyembera tena?
Hapana, hapo nilikuwa tayari nishaingia mkataba na agent. Kuna kampuni ilikuwa sasa hivi imebadilisha jina. Kwa hiyo ile kampuni ndo agent alinitafuta, akaniambia tunaweza kufanya kazi na wewe. Akanitumia mkataba, tukauangalia, tukasoma, tukaona uko sawa, nikasaini naye, yeye ndo alinipeleka.
Ni kampuni hapa nyumbani?
Hapana, ni ya nje.
Ni wapi?
London huko.
London. Okay, lakini mwenyewe ni Mtanzania?
Hapana.
Mwingereza ama Mnigeria?
Mwingereza. Mwingereza.
So yeye alikupataje? Yaani connection ya wewe kukutana naye kujua ama alikutafuta vipi? Kwa sababu maybe anakuona lakini kuna contact end of the day.
Ni contact Instagram sana. Pia alikuwa ana mawasiliano na ule meneja wa Simba Queen Selemani, aliwahi mtafuta, aliwahi kuwa na mawasiliano na kocha wa timu ya taifa mwenye niulizia pia, ananiona, anasikia. Kwa hiyo alivyonitafuta kwenye namba, alipewa namba yangu, alivyonitafuta tukaongea.
Sawa sawa. Na alikutafuta kwa wito wa kwenda kujiunga na hiyo timu au kwenda kutafutia timu?
Alinitafuta kwa ajili ya kuingia naye mkataba awe kama official agent wangu ambaye anaweza akanitafutia timu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nilikubali, alivyonitumia mkataba wake nikasoma vipengele vyake, nikakubali, nikawa tayari mchezaji wake. Kwa hiyo yeye ndio jukumu lake kunitafutia timu. Baadaye akaniambia nimepata timu hii.
Ilikuchukua muda gani kupata hiyo deal ya Uturuki baada ya kusaini mkataba na hiyo kampuni?
Haikunichukua muda mrefu kwa sababu nimesaini naye nadhani kama miezi kadhaa tu, akaniambia kuna timu hizi na hizi. Aliniambia timu nyingi, lakini mimi mwenyewe kama mchezaji naangalia timu gani itakuwa na uafadhali kwangu, hii timu ipo hivi, vipengele vyake hivi.
In terms of maslahi.
Yes. Maslahi, kila kitu. Kwa hiyo yeah, ina maslahi mazuri.
Kwa maslahi mazuri Besiktas. Kwa uliokuwa unapata Simba Queens, tuseme ni mara mbili yake, mara tatu yake, mara nne yake, mara tano yake. Hatufungui codes, tukiangalia watu wakisie tu kama mara ngapi yake?
Yeah. Maybe mara 4.
Mara nne ulichokuwa unapata Simba Queens.
Yeah.
Si haba. Na pale Besiktas ulikuwa unarejea Uturuki. Lakini ngoja, katikati hapa mwaka jana nadhani ilitokea tetemeko la ardhi Uturuki ambalo lisababisha maafa na vifo vingi sana.
Yeah.
Ulikuwa tayari umeshaenda?
Hapana, nilikuwa Tanzania.
Ulikuwa uko Tanzania?
Ndio nina akili, nilikuwa tayari nishasaini mkataba na ile timu, lakini bado nipo Tanzania.
Na ukisikia hayo maafa afu unaambiwa unatakiwa uende, unajua kuna hiki, ulikuwa na hisia gani huko?
Nilikuwa naogopa kwa kweli, kwa sababu ukiangalia maafa mtandaoni, ukiingia Instagram, wewe unaona hivyo, ukiingia huku, nilikuwa nina hofu fulani, lakini walinihakikishia kwanza pale Istanbul hakuna, na waliniambia imeisha. Pia hata mama alikuwa anasema, oh, unaenda sehemu ya matetemeko, yaani watu wana hofu kwamba unaenda sehemu ambayo mbona, lakini mimi mwenyewe nilikuwa na imani kwamba wameniambia imeisha, haipo.
Au ndo get rich or die trying.
Hamna, kwa sababu kama ingekuwepo ligi zisingeendelea. Wakaniambia shirikisho la huku limeruhusu, kwa hiyo hiyo imeisha. Kwa hiyo ikabidi na mimi niende.
Okay, sawa sawa. Na kuna mtu anaandikia message hapa, na ngoja niisome nikupitishie. Na kuna mtu anashauku kutaka kukuuliza swali kabla sijafanya yangu. Ehe. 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 Kuna mtu anaitwa Nico. Huyu Nico ni rafiki yangu sana, ni shabiki sana wa vipindi vyangu. Alafu na yeye ni mnyama kinoma. Anasema akazaliwa town katikati ya jiji la Mbeya, mpe hongera sana.
Asante.
Alafu kuna mtu anaitwa Amidu Jailos Mwandemele, huyu sasa mwananchi, anasema mpe hongera sana dada yangu wa nyumbani, mtu wa maana sana, huyu jamaa wa JWTZ.
Asante.
Sasa yeye anakaa Ukonga, sijui dada yako wa nyumbani kwa maana kule Gongo la Mboto mnapokaa ama Mbeya.
Itakuwa.
Mwandemele ni mtu wa Mbeya, mshikaji wangu mwingine huyo. Mwananchi sema yeye. Shebi Kantona wa Mwanza, naye ni mnyama pia. Mwana sana na yeye ana tena yeye amekuscreenshot kabisa Shebi bwana. Unaona, yani mimi kanibagua yani. Shebi, haya sawa sawa. Ila producer wangu Doris Mariaga naye ni mwandishi pia wa habari. Sawa, mtangazaji wetu alikuwa kwenye mechi ya Taifa Stars na Zambia. Anauliza kwamba mama yako ni mwanasheria ama ni mtu wa sheria, katika hizo contract ambazo umekuwa ukisign kwenye mambo yako ya mpira, huwa unampelekea na mama naye anaona ama unaamua tu mwenyewe juu kwa juu?
Hapana, mara nyingi tunaombaga msaada kwa wanasheria kwa sababu mama anaweza kawa mwanasheria lakini hawezi elewa vifungu vya mpira. Kwa hiyo tunatafuta mwanasheria ambaye anajua kusoma mambo ya vifungu vya mpira, ndo tunaomba msaada huko.
Sawa, umejibiwa Doris, nashukuru sana. Unajua ni siri moja nikupe, Azam TV tuna vichwa. Tunamjua yule mwanahabari bora wa kike katoka hapa. Sasa nyuma yake kuna watu pia, kuna wakina Timzo, kuna wakina Doris, umeona bwana, na akina Rukaya Mbugita, akina Irene, tuna timu kubwa sana ya vifaa.
Kweli.
Sawa. Uturuki umeingia sasa ndo umesaini mkataba kwanza wa miaka mingapi ulikuwa?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja ambao unaisha majira haya.
Yes.
Kocha aliyokupokea alikupokeaje? Wachezaji waliokupokea walipokeaje?
Kwanza nimeenda Uturuki kwenye ile timu mara ya kwanza kabla msimu haujaanza.
Some pictures Opa akiwa Turkey please. Tunaomba display hapo huko tunaendelea.
Kipindi nimeenda mara ya kwanza nimekuta timu ndo iko nafasi za mwisho.
Unyama sana. Hii mnaita nini? Unyama sana, si ndio? Hebu ngoja kwanza tulia hapo. Unyama sana maana yake nini?
Unyama sana. Sijui nisemaje kama yake.
Sema hivyo hivyo.
Sielewi, ndio hivyo hivyo unyama sana.
Lakini huu ni unyama.
Unyama ni mwingi.
Hapo. Ehe, nyingine za mpira basi. Twende twende. Ehe. Hapo hiyo ni timu gani?
Besiktas.
Besiktas, eh? Asa rudi basi pole pole na wewe naye Aloisi bwana, mwana kwa si wa kunyumba bwana. Huyu mshikaji huyu. Nani?
Ni mchezaji mwenzangu.
Anaitwa nani?
Gizem.
Okay, Gizen. Eh? Nyingine hapo umefunga goli hapo ndio ushangiliaji wako eh? Hii waga na maana gani?
Hii nimemwiga Memphis Depay.
Ndio mchezaji ambao unamzimia sana
Katika wachezaji ambao nawazimia naye yumo.
miongoni mwao. Wewe ni Man U? Wewe timu gani?
Hapana, Man City.
Man City. Na hapa nyumbani wewe timu gani?
Nyumbani sina timu.
Eh?
Sina timu.
Hapa nyumbani kuna timu. Tamuuliza Nyembera. Sawa.
Ama timu.
Na hii hapa
Hiyo Besiktas.
Besiktas. We my hope is Jesus. Safi sana. Una yani uko vizuri kimpira. Mtu mwenye kujua mpira anajua. Nyingine? Bwana. Si mchezo huyo ndo Opa huyo eh? Na hicho ndo first 11 ya timu yenu huko, si ndio?
Ndio.
Huyu nani?
Mix.
Mix. Anajua eh?
Ni Marekani.
Marekani nimeona. Sawa sawa. Hapa Mwafrika, Waafrika wako wangapi?
Tupo watatu.
Mwingine ukiondoa wewe?
Huyu hapo katikati, Glory.
Huyu Glory.
Mwingine alikuwa injury hajacheza.
Aha. Sawa sawa. Besiktas hiyo.
Yes.
Sawa sawa. Ehe, nyingine? Hapo unamchukua mtu, si ndio?
Huyo 29 Diana Lucas huyo.
Ilikuwa ligi gani?
Yuko kule kwa Uturuki, timu nyingine alikuwa.
Timu nyingine. Kwa mlikutana wa bongo kwa wabongo. Na hii socks ilikuwaje hapo hapa?
Nilichana fashion.
Fashion hiyo. Hii fashion, hebu rudi basi kule na wewe naye. Aloisi na wewe naye bwana. Mpaka unaliboa bwana. Kwanza hii fashion uliipata wapi? Yaani nani ambaye muasisi wa hii fashion?
Ni Uturuki wengi wanapenda kuchana. Tanzania namuonaga sana Israel Mwenda.
Israel Mwenda.
Anapenda kuchana pia.
Lakini huko Ulaya labda nani mchezaji wa kiume wakubwa?
Wa kiume wa kina Sancho hawa, Rashford wa nyingine.
Maana yake nini unafanya?
Muscles tu za vigimbi na fashion. Mara nyingi nakuwa fashion na muscles za vigimbi.
Aha.
Inasaidia.
Sio riski lakini kuumia.
Hapana.
Tusije kwa kuanguliwa hapo.
Hamna, sio risk.
Hii mechi iliishaje?
Tulishinda 2-1.
Ngapi? 2-1. Ulifunga?
Yeah.
Na jana?
Hakufunga.
Baada ya mechi uenda kumzoea kidogo.
Kwa kawaida. Sio Tanzania.
Sawa. Nyingine za Ulaya, tupo za Ulaya. Hapo Besiktas.
Besiktas.
Mna jezi nzuri. Na hiyo Besiktas. Yule mbongo Mwafrika mwingine hapa yupo? Yule ambaye sema alikuwa hayupo.
Hayupo, alikuwa anaumwa. Hapa na pia hayupo.
Aha. Nyingine Ulaya nyingine. Ehe. Ehe. Nyingine? Imeisha. Malizia unasema biashara yake. Ehe. What this is?
Hiyo biashara yangu ipo Sinza Mall.
Iko wapi? Sinzamori. Okay, Opa Baga. Nani anaisimamia au anaendesha?
Yupo kakaangu anasimamia.
Kakaako. Tapata ofa one day nije kula na mimi baga kwa.
Karibu.
Sawa sawa. Zaidi ya mradi huu, kipi kingine ambacho wewe umeinvest kwa maisha yako ya baada ya mpira?
Nimeanza na huu lakini mwingine ni simu, lakini simu bado sijaingia asilimia zote. Yes, lakini asilimia zote ni huu, kwa hiyo naendelea kujitafuta, pia nitaingia kwenye mradi wa simu.
Sawa, Mungu akusimamie inshallah ufanikiwe zaidi na zaidi. Sawa. Opa, Besiktas msimu mmoja ambao umesaini umemalizika. Kwanza nataka kujua maana mimi nikiangalia kwenye takwimu zangu magoli 6 mechi 11.
Nimemaliza na magoli 12 mpaka ligi imeisha.
12 mechi
Mechi zilikuwa 29.
29. Sio mbaya. Mafanikio haya na mkataba umeisha, na kuna mtu amekuzidi kwa magoli kwenye timu yenu?
Hapana.
Hapana. Which means utatakiwa watakuhitaji usaini mkataba mwingine hapa.
Ndio.
Wewe unaamuaje?
Hapo ina depend na agent ana ofa gani mkononi. Kwa hiyo mtu unaangalia kama Ofa ambazo zimekuja ni nzuri kuzidi ya hii timu, kwa unasaini kule. Kama hazijazidi unabaki huko kwenye timu ambayo tayari umeshaingia kwenye mfumo wao.
So far una ofa yoyote labda ya timu nyingine?
Zipo, yeye anaendelea kuniambia zipo kwa
Nchi zipi na zipi?
kuna Ufaransa, kuna nyingine ameniambia si Cyprian, si nchi inaitwaje.
Cyprus.
Kwa hiyo naendelea kuzisubiria. Amesema niendelee, anaendelea kutafuta.
Sawa sawa. Na mchezaji ambaye wewe unampenda sana wa mpira wa wanawake kimataifa,
Kimataifa.
manake hata anaweza kuwa ni Mtanzania unampenda, lakini hata kama yuko mtu Ulaya, Amerika, Afrika hii.
Kimataifa sana napenda kumfuatilia. Kuna wachezaji wawili wa Nigeria napenda kuwafuatilia sana. Kuna mmoja anacheza Atletico, anaitwa Rashidat. Mwingine sasa hivi alikuwa Mexico, sasa hivi yuko Marekani, naye ni Mnigeria anaitwa Kanu. Napenda sana anavyocheza. Napenda kuangalia.
Sawa sawa. Opa, unacheza Uturuki tayari huko Ulaya, sio bwana? Maybe kuna nchi ambayo wewe mwenyewe hata kama hujapata ofa, una dream kucheza nchi hiyo kwa sababu labda soka ya wanawake imeadvance zaidi.
Marekani.
Marekani. Okay. Marekani unafikiri wana kitu kipi ambacho tofauti na nchi nyingine?
Sijajua kwa sababu sijaenda, lakini ligi yao huwa naiangalia sana. Ligi yao ni tafu zaidi kuliko ligi zingine zote.
Okay.
Yaani kwao ni ligi ambayo ipo juu sana.
Sawa sawa. Na tukija kwenye timu ya taifa wakati tunacheza under 20, mafanikio yako makubwa kabisa kwenye under 20 yalikuwa ni yapi?
Tulichukua ubingwa wa COSAFA South Africa.
South Africa. Ulifunga magoli mangapi?
Yes. Nadhani matatu manne kama sikosei.
3-4. Aha. Na kwenye timu ya wakubwa ndo hivi umekuwa nahodha wa timu ambayo imefuzu AFCON, sio?
Ndio.
Kwenye timu yenu tukirudishiwa kile kikosi, hiyo goli ambayo ulifunga mechi na Togo. Kazi nzuri sana timu. Kumbe umetokea magoli bwana, hata mtuambie nyinyi wabaya. Sasa tumekaa tunaangalia nyuma huku, kumbe Opa anafanya vitu hapo Chamazi. Hebu tuliachie hilo goli kwanza, burudani dakika moja, afu tutarudi kuongea na Opa. Hebu nirudie hilo goli alivyofunga hilo la penalty.
Opa teji mara mbili. Opa wanatangulizwa Togo, wanatangulia Twiga Stars. Twiga Stars atakuwa na kipi cha kufanya? Nafasi hapa Opa Clement. Opa 3-0. Akawapigia simu akawaambia hello. Alianza na mkwaju wa penalty, anakuja kuweka 3 hapa
How do you feel?
katika safu ya ulinzi walikuwa hawana.
You see yourself. Una dribble against defenders, unamchambua kipa, unaweka. How do you feel, Opa, when you are there?
Najisikia vizuri kujiangalia nikiwa na kwenye mafanikio kama hapo ambavyo nimeweza kuisaidia timu yangu kufuzu AFCON. Najisikia vizuri sana.
Sawa sawa. Tuna still picha wakati tunashangilia ile goli hapa, aliweka nikaambiwa utaileta baadaye. Nataka uniambie ikiwekwa nikuulize swali langu. Za national team sasa picha. Anashangilia, sawa eh? Kidole kimoja unapiga simu, alafu kimoja unanyoosha, kuna mtu kama kuna mtu unamsotea ama umemlenga na kidole uko jukwaani. Ni nani?
Hamna, sio jukwaani. Nilikuwa kuna rafiki yangu Alfonsi anacheza nje naye, ni Mtanzania. Tulikuwa tunaongea, alikuwa video call kama masiara tu. Leo ukifunga shangilia shangilia yangu, nipigie simu. Maana akifunga anapiga simu afu ananyosha mkono. Nikamwambia haya, kwa hiyo nikafunga nikamwambia nimekulipa.
Umemlipa. Sawa sawa. Naye Marekani yuko timu ipi, Alphonse?
Yuko Marekani, yuko Serbia.
Serbia. Timu ipi?
Sijui timu yao inaitwaje, wanacheza na ule Morris.
Sawa sawa. Amewahi kuita national team?
Ni mwanaume yuko anachezaga ile timu ya Gabon hii ya juzi walienda kucheza friend match aliitwa pia.
Yeye sio Mtanzania eh?
Ni Mtanzania. Alphonse.
Alikesha kwenye mechi ya Taifa Stars na Gabon.
Sijui ni Taifa Stars na nani walienda kucheza friend match ya majuzi kabla hawajaingia iye kwenye Zambia.
Aha. Aha, sawa sawa. Vizuri. Na Indonesia. Eh?
Vijana mechi ya Indonesia anasema waliitwa.
Naye aliitwa, alikuwepo kambini.
Sawa sawa. Na kuna wakati unafika labda unatamani kurudi shule.
Hapana. Kwa kweli imetoka hiyo, sijawahi tamani kurudi.
Imetoka. Sawa sawa.
Ni vile tu natamani kusoma vitu fulani nijiendeleze kwenye mpira, lakini sio kurudi shule.
Vitu gani?
Napenda kusomea mambo ya agent haya nini.
Unataka kuwa FIFA agents. Unataka kuwa mfanyabiashara wa kifupi.
Mimi napenda kufanya biashara.
Sawa sawa. Na tayari unacheza Ulaya, ni nahodha wa timu ya taifa. Umeona eh? Tena kwa mafanikio tu na unafunga magoli timu na kwenda kwenye fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Ni kilele hicho cha mashindano makubwa hapa barani Afrika. Nini ndoto zako zaidi?
Ndoto zangu siku moja timu ya taifa tuje kuchukua kombe la AFCON na tufuzu kombe la dunia kwenye timu ya taifa.
Umesema unatoka kwenye familia, sio?
Ndio.
Au umeshaanza kuwa independent, unaishi mwenyewe au bado unakaa na familia?
Hapana, nakaa na familia.
Familia, baba na mama. So hata mtu akitaka kuja kutoa out lazima aje kwa mama Opa. Odi mama, aongee lugha zote. Leo Opa anataka.
Hapana, ananiambia mimi natoa taarifa, mama leo nina sehemu naenda, hivyo nampa taarifa kwa sababu nakaa nyumbani, sio kwangu kusema natoka.
Sawa sawa. Mimi nikija kutembea kwenu, nikifika naweza kumkuta Opa katika kanga anapika jikoni.
Napika.
Taratibu kidogo. Napika yeye ama unapika?
Mimi napika chakula chote, nafanya usafi, kila kitu nafanya.
Favorite food unaopika wewe ni ipi ambayo ukipika nyumbani watu wote watoke, sema lazima tule chakula cha amepika Opa?
Ubwabwa,
Ubwabwa.
wali na mboga yoyote, samaki, nyama, si kuku napika.
Wali na mboga yote. Sawa, nitamchukua Dori asubuhi aje tule wali na mboga yoyote, hiyo mboga yoyote sijui ni mboga gani. Anyway, wazazi wote sasa hivi wako hapa ni Gongo la Mboto au Chanika?
Ndio. Chanika.
Chanika. Okay. Mama umesema ni mwanasheria, baba
Baba alikuwa mchezaji, kwa alivyostaafu akaanza tu kufanya biashara ndogo ndogo.
mchezaji. Aha. Ameacha biashara ndogo ndogo au shamwezesha sasa zimekuwa kubwa kubwa.
Hapana, anaendelea nazo, sema sasa hivi alivyougua kwa hiyo kidogo ka stop.
Anaumwa?
Ni muda mrefu.
Pole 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 pole. Okay, sawa sawa. Na kuolewa, kuwa mama kwako ni baada ya kustaafu soka au kuna wakati fulani hata ukiwa unaendelea itabidi viingie?
Hiyo inategemea mbele, lakini mara nyingi inakuwa baada ya kustaafu.
Sawa sawa. Kuna picha za kupitia hapa kabla hatujafunga mahojiano yetu. Kuna picha moja tupitie afu tutarudi. Leta hizo picha. Kuna picha nataka nimuulize swali hapa. Oscar. Wakati nitafuta nisaidie kujua. Umecheza Simba Queens, sio? Sasa hivi uko Turkey. Kuna wakati maisha yanaweza kurudisha nyumbani kucheza kwa muda kabla hujaenda mbele, ama kuna wakati inaweza ikawa career Ulaya imeonekana imefikia tamati, ila kwa hapo unaweza kucheza. Ukirudi ikatokea labda timu nyingine tofauti na Simba Queens wanakutaka.
Inategemea, lakini kama ikitokea ninaweza nikarudi Simba Queen. Kama ikitokea kutokana na nilivyoishi nao toka nimejiunga Simba Queen mpaka sasa hivi. Lakini mimi ni mchezaji, ninaweza nikacheza timu yoyote.
Sasa soka mchezo wa maslahi, si ndio?
Yes.
Na wewe umesema hauna timu, na kuna timu na zenyewe zinataka kufika kwenye level hizo, mfano JKT wanakuja hivyo, Fountain Gate wanakuja hivyo, na Yanga Princess pia wanakuja hivyo. Moja kati ya timu hizo zikisema na sisi tuna timu imara bwana Opa. Unajua sasa hivi hata kuna timu ya Tanzania inaweza ikakupa hela unaolipa Ulaya. Zipo.
Sitaweza kucheza. Kwa sasa hivi sitaweza kucheza.
Fountain Gate. Fountain Gate. Kwa sasa hivi nasema wakati ukifika kwamba umekuta mambo hayajakaa sawa huku, hapa nyumbani imekuja.
Kwa sababu maybe, lakini mimi malengo yangu mimi kama mimi nicheze nimalize mpira nikiwa nje.
Ukiwa nje inshallah Mwenyezi Mungu akusimamie inshallah.
Nikirudi Tanzania inshallah. Nikirudi Tanzania iwe tu nimemaliza.
Kucheza mpira mara nyingi tunaambiwa kwa wachezaji wavulana wanaambiwa kucheza mpira na kujiinvolve na mahusiano katika area stages inaweza ikakufrustrate ukashindwa kutimiza malengo yako ya baadaye. Iko hivyo pia na kwenu?
Ipo hivyo, lakini hiyo ni kitu ambacho hakikwepeki kwenye nini. Kwa hiyo inategemeana na wewe umeiweka asilimia ngapi, umeichukuliaje.
Mfano kwa wewe unaweza ukahandle vitu viwili kwa wakati mmoja, kwamba unakuwa una mahusiano na unacheza. Kuna zile moment za mtu kuvurugwa, na nyinyi vijana wa siku hizi mmeonekana hamwezi kuhandle, yani amenichiti, mnasema nini, ameniumiza sana, yani mko wateke sana. Hao mnaweza
Unaweza kuhandle?
wewe eh?
Naweza. Naweza.
Lakini wakwako akusumbui, anatii sheria eh?
Hiyo inategemeana.
Umepata bahati la mtu mwadilifu
Hamnaga mtu mwadilifu siku zote. Kwa hiyo inategemea.
unamvumilia,
Hamna, inategemeana. Naweza kama mmeshindwana basi.
mnavumiliana, mnavumiliana.
Mnaweza mkavumiliana.
O, hayupo.
Hamna, yupo. Sijui yupo, sijui hayupo.
Oya, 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 wenyewe wapo, wenyewe wapo. Sawa. Opa, unajua mimi sina kuuliza, lakini maswali mengi yanaingia. So unasikia na wewe?
Yeah.
Unasikia eh?
Nasikia.
Na nakutajia eh?
Eh.
Kuna mtu alikuja pale, nikwambia wewe ondoka. Nikamwambia yule ndo mnafiki wa kwanza. Ndo anauliza maswali mengi magumu magumu. Alafu kuna Doris na Lois.
Hamna shida.
Sawa. Kidelea anasemaje? Anasema huyo mtu yuko hapa ama yuko Uturuki?
Mtu yuko 50-50 lakini yuko da, sijui yupo au hayupo sijui mpaka tu
Yuko 50-50 lakini sawa sawa. Anyway, na mimi nimalize, ni mbongo ama ni mbongo ama ni mbongo.
Mboko.
Sawa. Anasema kwa huyu Alois anasema kwa huyo analipia flight nani? Yaani huyu analipa flight. Hebu tuone mambo ya msingi kidogo. Opa, wakati mnakwenda kushiriki mashindano yalikuwa ni ya All African Games, wewe under 23 ulikwenda au kwenda?
Sikwenda.
Au kwenda na yale mashindano ya Champions League ulioshiriki mara mwisho kaingia kwenye best 11.
Ndio.
Sawa. Ulivyoona sehemu kubwa ya wachezaji wa Afrika ambao wanacheza huku, sawa, na wale ambao unawaona wakiwa wanacheza klabu kubwa za Ulaya, mfano wewe sasa baada ya kwenda Ulaya, unaona kuna utofauti gani yani in continent mlivyo na mnapokuwa mko nje, yani kuna tofauti gani ya mchezaji anayecheza Afrika na anayecheza
Tofauti ni kubwa kwa sababu mazoezi ya wanaofanya mtu wa nje na mtu wa Tanzania ni tofauti. Ndio maana hata timu ikitoka nje ikija kucheza hapa, kuna dakika fulani zikifika unaona ni utofauti uliopo na unaona experience ya mchezaji iliyopo.
Sawa, tuna dakika 3 sasa hivi. Tanzania mna wachezaji wengi kwenye timu ya taifa ambao wanatoka nje.
Ndio.
Sasa hivi wanafika hata 9 nafikiri, sio?
Ndio.
Kuelekea kwenye hiyo WAFCON ya Morocco, mnajipa nafasi gani ili kufanya vizuri?
Si timu yetu tunaiamini, naipa nafasi kubwa sana kwa sababu tuna wachezaji ambao wanatoka nje, pia ukichangana na wachezaji wa Tanzania, ukiangalia na timu ambazo tumecheza nao mpaka kufuzu, na imani tutafika sehemu nzuri na kubwa.
Na hapa pia wanafanya vizuri. Umeona jana Simba Queens wale wakina Aisha wale, Mwalala karudi, sio?
Yes. Na wapo wanafanya vizuri. Yes. Ndio.
Mwalala unavyoona anatakiwa arudi timu ya taifa eh?
Sijajua hilo ni chaguo la mwalimu, kila mwalimu ana chaguo lake.
Hii timu hapa mnafuzu, Clara alikuwa hayupo. Clara akirudi nipangie lineup hapa. Yaani sasa sio 11 hapo 12. Nipangie lineup tufunge kipindi. Nipangie lineup.
Hapo mimi kupanga line up ni ngumu kwa sababu kwenye line up inategemea mwalimu anataka type gani ya mcheze siku hiyo.
Okay.
Kwa hiyo
Anyway, kwa kifupi anaporudi Clara, amerudi, mmecheza naye mechi gani naona za kirafiki na timu ilikuwa ilipangika vipi?
na hapo wengi hawakuitwa.
Katika waliokuwepo hapa.
Katika walikopo hapo kwa mwalimu aliwaita watu wapya.
Aha. Kwa kuna muundo wa tutegemea hata kwenye AFCON timu mpya kabisa ya taifa.
Sijajua, hiyo inategemea na mwalimu mwenyewe.
Hii maana yake kuna wigo mpana sana wa vipaji sasa hivi kwenye soka ya wanawake.
Yeah, ni kweli.
Sawa. Kwa wazazi ambao bado mitazamo yao ipo against kuna swali la nani ameuliza, amesema most of wachezaji wa wanawake wanapenda kuwa na muonekano wa kiume on dressing, fashion ya nywele na nini. Hata hapo unaweza ukaona. Umeona bwana. Yaani na si hapa, hata Ulaya iko hivyo. Yaani hamvai ile kiulimbwende ulimbwende yani. Kwa nini? Nani kauliza hili swali?
Nahisi kutokana na mpira tunaocheza, mpira ni wa kiume, lakini mavazi ni type ya mtu mwenyewe, anapenda kuvaa mavazi ya aina gani, labda amekulia kwenye familia gani, walikuwa wanamvalisha kitu gani, ndio hivyo. Kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji wengine wanavaa kawaida tu.
Sawa sawa. Na kuna kitu swali nilikuwa sija kuuliza. Timu yako katika ligi ya Uturuki imepata nafasi ya ngapi?
Ya nne.
Kwa mnaenda UEFA Champions League.
Hapana, kule anaenda wa kwanza tu.
Anaenda wa kwanza peke yake. Aha, sawa sawa. Na ndio wewe unataka kuondoka unaenda nchi nyingine.
Sijajua, naweza nikarudi timu yao.
Sawa sawa. Tayari dakika mfungaji bora ana magoli mangapi kwenye ligi ya Uturuki?
19 au 20.
Amekuzidi magoli mangapi?
Mimi na 12, amenzidi kama 10 mengi.
Magoli 12 kwa 19 amekuzidi magoli 7.
Nadhani ana 20 hivi.
Basi 8, 7 au 8, sio mbaya. Na wewe ulikuja ligi imeshaanza?
Hapana, nilienda ligi tayari ipo. Lakini kilichofika kule nimefika mwalimu anielewi, nikicheza striker. Akaniweka winga.
Yule jamaa Mama Opa namjua?
Yupi?
Yule jamaa.
Jamaa gani? Mimi sijamsema.
Mtazamaji, niseme ilikuwa ni wakati mzuri sana kuwa na nahodha wa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars ambaye ameibeba timu kwa mabega yake, ameipeleka kwenye WAFCON ijayo ya 2024 kule Morocco. Mshambuliaji wa Besiktas ya Uturuki ambaye dirisha hili dogo tayari anawindwa na timu nyingine nyingine nyingine. Amesema kurudi nyumbani kwa sasa hivi hapana, na mimi namtakia la heri afike mbali zaidi na zaidi. Kipindi kilikuwa ni Sports AM, tulikuwa na wewe tangu saa 2:30 asubuhi na leo bonus mpaka saa 4:30. Shukrani sana Opa.
Asante.